Sasa episode ya kwanza inaanzia hapa kabisa. Kabibia kaka anafunzi kakamtorosha huyu madam. Tunarudi kwenye nyumba moja kabisa. Sasa alipotokea huku kakamwambia, unamwona kakako sio mtu mzuri. Hapo tayari kashaua kivuli chako. Unaona alikuwa anajua ni wewe. Sasa huyu jamaa anajinadi, wewe sikiliza. Mimi muda mrefu nilikuwa nakuinda nikuoe, ulikuwa umebaki wewe tu katika familia nipate utajiri. Sasa kabibia kanamwambia, unaona kakako sio mtu mzuri. Kakako sio mtu mzuri, anataka kuwatoa kafara familia nzima. Kiukweli huyu dada alikuwa elewi kabisa, na ile safari ya njiani kabisa ambayo alikuwa anakuja huku kwa kaka yake, kakamwambia sikia, ukija huku usinywe kinywaji chochote. Sasa hivi anajua amekuua hapo, kumbe wewe ni huyu huku ametia sumu katika kinywaji. Kiukweli kabisa huyu mwamba alikuwa anawatoa kafara kabisa ndugu zake wote. Sasa muda uliofuata ndo huyu hapa kabisa anakuja mdogo mdogo. Sasa hapo haelewi, je, nilioteshwa au namna gani vipi? Haelewi kabisa, ndo anafika muda huu. Sasa ngoja tuone, je, atakunywa hiyo kinywaji au namna gani vipi? Tayari hapo kashapewa taarifa kabisa katika akili yake, sijui ilikuwa ni ndoto, sijui namna gani vipi. Anajikuta tu kwamba hilo jambo lilimtokea ghafla. Sasa jamaa akaanza kuongea, dada, kiukweli nimekuita hapa, kuna majadiliano nataka tuongee, kuna majadiliano nataka tuzungumze juu ya familia yetu, si unajua. Sasa dada mtu akampima kabisa, akataka kuchukua kinywaji chake. Hapana, usichukue kinywaji chako hiki hapa, mimi nimekuandalia toka mapema, kinywaji chako ndo hiki, usichukue hiki. Kiukweli kabisa ilikuwa ni mitego kabisa ambayo ilikuwa ni ukweli, kwa sababu anaona kabisa kama alioteshwa, unaona alikuwa kama ameoteshwa hivi. Sasa wakaanza kujipatia kinywaji taratibu, lakini yeye anadeshi, dada mtu anadeshi, unaona anakunywa kwa kudeshi kabisa. Ngoja tuangalie mambo yatakuwaje. Namwambia kunywa, kunywa wewe, usijali, kunywa dada yangu, hicho kinywaji ni kizuri, nimekitengeneza mwenyewe. Basi ngoja tuone kabisa episode ya pili mambo yatakuwaje, kazi hii bano au namna gani vipi? Episode ya pili inafunguka hapa. Kiukweli bibi kagoma kabisa kunywa kinywaji. Kaka usijali, kinywaji hiki ni cha kwetu sote, kwa usijali, mimi nitakunywa tu, nitakunywa, tuzungumze, tuzungumze tu, mimi ni wai nyumbani, si unajua kule nimemuacha tena mme wangu, ndo hivyo. Kiukweli ilikuwa kazi libano kabisa. Dada akaanza kuingiza swaga mbili tatu, anamwambia kiukweli mimi nitakunywa hapa ni kama nyumbani, unaona kama nyumbani, japo nina shida kibao. Yani mimi nina shida zaidi yako wewe. Wewe una shida gani wewe? Una shida gani na umeolewa? Una shida, unakuja kuniletea mambo ya kipumbavu. Tumekuja hapa kujadiliana, unasema una shida kibao na wakati umeolewa. Hizo shida zinatoka wapi? Mume wake si ana pesa kabisa? Mume wako ana pesa, usiniingizie hizo swaga. Usiingizie hizo swaga kabisa, kunywa kwanza kinywaji. Sasa kaka mtu alipoona kabisa ameanza kuferi kabisa, mbinu aliyoitengeneza imeanza kuferi, akaanza kumfokea dada mtu. Ah, dada mtu anaforce, chukua tu, badilishane tu. Kwani kaka kuna shida gani nikichukua kinywaji kwako? Eh? Ninywe ka kinywaji kako haka jamani. Kiukweli kaka alikuwa hataki. Wewe kila mmoja na kinywaji chake. Chukua cha kwako na mimi ninywe cha kwangu. Wewe usije ukaniingilia ingilia. Usije ukaniingilia kaka. Basi kunywa hiki hapa kidogo. Kiukweli alikuwa anamtega kabisa kuendana na ile ndoto aliyooteshwa, aliletwa ndani ya nyumba, akashuhudia kabisa yeye akiwa na uwawa anatoa mapovu ndani ya mdomo wake.